Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wapenzi watazamaji wa Maalim Shabani Online TV, makusudio yetu ni kushikana mkono kwa mkono, bega kwa bega, mguu kwa mguu ila aljanna kwa idhini yake Mola Jalla Jalalu. Yani mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, tushikane, tuepuke na madhara ya shirki mpaka peponi Allah akituafikisha kwa idhini yake, na inshallah Mungu atatuingiza peponi kwa huruma yake. Tunayafundisha haya majambo, lengo watu wasimshirikishe Allah wakitumia kitabu cha Rabbu Jalla Jalalu, kitabu hichi ambacho la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka na ni muongozo kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale wenye kukiamini. Allah anasema ndani ya kitabu hichi, anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah akishasema Qur'ani hii ni shifa, hakuna tena mambo ya kuuliza, je, shifa hii ikoje hivi na hivi? La, shifa kwa waumini ina maana yoyote atakayekitumia kitabu hichi kilillahi, kwa ikhlasi, kwa yaqini, pasina kuvuruga vuruga majambo, kuku mweusi kuku mwekundu, sijui chumvi ya bluu, chumvi ya mawe, sindano, chungu, akasoma maneno yake Allah yenyewe bila kuchanganya changanya na akili zake, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atampa shifa huyo mtu, shifa ya kweli, na kama anayekusudia kufanya kinga, Allah Rabbu Jalla Jalaluhu atampa kinga ya kweli. Ndugu yangu mtazamaji, maisha ya dunia fatara basita, maisha ya dunia fatara basita, maumbile yake ni ya muda mfupi sana, maumbile yake ya muda mfupi sana. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu katika hii dunia ukafa ndani ya shirki, basi tambua wazi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakwenda kukughadhibikia siku ya Kiyama. Bora uondoke na makosa mengine katika ulimwengu huu, lakini dhambi ya shirki usifanye. Na watu wengi tumefeli sana katika masala mazima ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, bila kukuchelewesha muda, tumekuja hapa kueleza zile adhkari ambazo mtu anatakiwa azifanye kabla ya kusoma zile sura. Jambo la kwanza, mtu anatakiwa awe na udhu. Zile sura tulizozieleza za kukomesha uadui wa kijini, kwanza mtu anatakiwa awe na udhu. Pili, anatakiwa aswali rakaa mbili kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu na kujiegemeza kwake. Mwambie ya Rabbu, kama nilipohangaika ni kwingi, basi nimejiegemeza kwako na natawakali kwako. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja, na yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'al lahu makhraja, Allah anampa njia ya kutokea. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, humruzuku kwa njia ambayo yeye mwenyewe hawezi kuamini. Na swala la riziki, sisi tunajua kwamba mtu kuruzukiwa pesa, mali na vitu vingine, watoto kadha, lakini hata afya ni riziki. Kuna watu hawajaruzukiwa riziki ya afya, wana maradhi. Sasa yule mwenye kumtegemea Allah fahuwa hasbu, Allah atamtosha. Sasa kuwa na udhu, swali raka mbili, mwelekee Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na utulivu, kisha anza baada ya raka mbili zako fanya hizi adhkar, astaghfirullah alazim kulla dhanbi wa atubu ilayhi mara 100. Alafu baadaye soma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, yani kwamba ananitosheleza kuwa Mwenyezi Mungu ndo msimamizi wa majambo yangu. Naam, hasbi Allahu wa ni'mal wakil mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima mara 100. Wa ufawidhu amri ila Allah, wa ufawidhu amri ila Allah. Soma haya maneno, mwambie Mwenyezi Mungu, mwambie na naegemeza majambo yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kisha soma hii dua, Allahumma uhrusni bi'ainika allati la tanamu, Allahumma uhrusni bi'ainika allati la tanamu, ya Rabbi, nilinde kwa jicho lako ambalo halilali, hata kama ni jini atakuja kwa kunifanyia madhara, basi uhrusni bi'ainika allati la tanamu, nilinde kwa jicho lako ambalo halilali. Alafu mwisho utasoma hii dua ya kusema Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai mara 100, wa a'udhu bika min shurri, ya Rabbi, Ninaiweka na kuweka wewe kwenye shingo ya adui yangu na najilinda yeye na shari zake. Baada ya hapo soma hizi sura: Iza zilzilati mara 100, Lam tara mara 100, Tabbat yada mara 100, kul ya ayyuhal kul a'udhu birabbil falaq mara 73, Nas mara 73. Kisha mwambie ya Rabbi, nimekushtakia wewe kwa uadui wa kijini na wa kibinadamu na wa kichawi na wa kisihiri. Wallahi aladhimu, mwanga yoyote atakayethubutu tena kuja kuugusa mwili wako, labda na wewe mwenyewe tu uwe mtu msanii msanii, yani una mambo yako, una vitu vitu vyako pale, umekuja kama kujaribu. Mwenyezi Mungu atakukubalia hiyo dua, na hatimaye hawa wanga na wanga wa kijini, wanga wa kibinadamu, wachawi wa kijini, wachawi wa kibinadamu wataangamia endapo watausogelea mwili wako. Ndugu yangu mtazamaji, hili nilitaka nilifikishe amana. Nimefikisha, chukueni, yafanyeni kazi ya Rabb atawajalia, ya Rabbi wajalie waja wako waweze kufanyikiwa. Na nyinyi wanga nyinyi mkome basi, muishie hapo. Ushatesa, utaweza kwenda kumlipa mtu siku ya kiyama wewe? Wewe unaona ujanja tu kumfanyia mtu uchawi. Maskini ya Mungu, mtu kasoma darasa la kwanza, shule vidudu chekechea sijui la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba, form 1, form 2 mpaka form 4, form 6 mpaka chuo, sijui diploma, sijui masters, sijui PhD, sijui udokta. Subhanallah, unakuja kumharibia nguvu yote aliyoifanya kwa kumroga tu. Allahu akbar! Nyinyi wanga hivi mnamtafuta nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mnaroga wanafunzi wasiwe na akili mashuleni, wawe mambo mazuzuzu. Mwalitaka taifa gani? Taifa la mazezeta, sio? Lakini mwanga hilo alijui yeye, anavyoona watu wanavyopoteza fahamu na akili, basi yeye anajiona ni mjanja na anafurahi. Leo watoto mashuleni hawana akili. Sio kwamba wale wote hawana akili kwamba hawataki kusoma, hapana, watu wanafanya ushirikina. Mwenyezi Mungu awadhalilishe nyi wanga, kama sivyo mtubie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, sina la ziada, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.